The Spirit Show.
So leo ndani ya studio bwana, tumetembelewa na ugeni mkubwa sana. Hao ni vijana wadogo ambao kiukweli wametumia kipawa chao kumtumikia Mwenyezi Mungu, kutumia kipawa chao kuweza kufanyika baraka kwa watu wengine. Hao wanaitwa AIC Tabata Choir, wamekuja kutembelea hapa na kufanyika baraka kubwa sana. So nipo na timu hapa, hii ni chache lakini wako wengi kiukweli, na wanafanyika baraka kubwa sana. Labda tuanze kwanza kwa kujiintroduce wenyewe, tukianza na upande wangu. Mambo vipi kwanza?
Afresh kaka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe.
Uko poa kabisa?
Mungu mwema, nashukuru Mungu.
Okay, Pasaka vipi, uendaje Pasaka yako?
Kabisa tunamshukuru Mungu, Pasaka imekuwa ni ya neema kipekee sana.
Yeah.
Mungu ameweza kuonekana kwa upande wetu ya familia pamoja pia na jamii yetu kwa ujumla, pia tumeshiriki vyema kufufuka kwa Yesu Kristo.
Okay. Okay.
Yeah.
Labda kwa faida ya watazamaji wanataka kufahamu wewe ni nani na kwenye kwaya shughuli yako sana sana ni ipi? Sauti ya ngapi na nini au kwenye upande upi?
Sasa majina yangu naitwa Ayubu Michael Manyilizo, ni afisa mahusiano ya umma na masoko katika kwaya yetu.
Yes. Okay.
Lakini pia title kubwa sana sana ni msemaji wa kwaya.
Msemaji wa kwaya.
Kwa hiyo maswali yote, issue nyingi sana ambazo zinahusiana na kwaya, ninaweza kuwa na taarifa nazo zaidi kwa kushirikiana na viongozi wenzangu ambao tunao.
Okay. Basi karibu sana. Na kaka hapo.
Nashukuru sana.
Kwa majina yangu naitwa Faustin Ntemi. Ni mwimbaji wa Tabata Kwaya, kwaya kuu.
Okay.
Mimi ni mwenyekiti wa kamati ya muziki ya kwaya, lakini pia ni mwimbaji wa sauti ya tatu na sauti ya nne.
Okay.
Yes.
Okay. Nikija upande wangu wa pili hapa dada.
Kwa majina naitwa Mary Wise Bwire, ni mwimbaji wa sauti ya kwanza na ya pili.
Okay. Wewe kwa sauti ya kwanza wewe kwako imekaa vizuri.
Iko vizuri.
Hebu tupe kidogo kwanza.
Yeah. Msalabani pa Mwokozi, sisi tumepata kupona.
Kwa hiyo unacheza sauti ya kwanza hapo hapo, sauti ya pili, ya tatu.
Sauti ya kwanza na ya pili. Ya tatu siendi.
Karibu sana kaka hapa.
Asante.
Mimi kwa majina naitwa Hafila Mpoki.
Okay.
Kwenye kwaya naimba sauti ya tatu na ya kwanza pia naimba, lakini pia namshukuru Mungu kwa nyimbo ambayo tumekuja kuintroduce kwenu leo. Mimi nimekuwa kama solo leader.
Okay, okay. Hebu tupe sauti ya tatu tujue utofauti kati ya kwanza na ya pili na ya tatu. Tupe ya tatu kwanza tusikie.
Msalabani pa Mwokozi, hiyo ni sauti ya kwanza.
Okay.
Tunaimba msalabani pa Mwokozi, sisi tumepata kupona. Ya, hiyo ni ya tatu.
Hiyo ya ngapi? Hii ni ya tatu.
Ya.
Hivi nataka nifahamu. Kuna watu wengine wanapiga sauti zote tatu. Kuna wengine ni moja, ni kutokana na sauti yako wewe mwenyewe au kuna namna unaweza kujitrain ukafanya sauti zote?
Ya, yani tunatofautiana. Kuna mtu anaweza kuimba sauti ya kwanza, anaweza kuimba sauti ya pili na ya tatu, lakini inategemea na nyimbo. Kuna nyimbo sauti ya tatu inakuwa iko juu, kwa hiyo anaweza kuimba ya kwanza na ya pili. Kuna nyimbo nyingine hii key yake inakuwa iko chini, kwa hiyo anaweza kuimba zote. Hata mimi pia naweza kuimba sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu, hata ya nne pia bass. Ila inategemea na nyimbo na key na vitu kama hivyo.
Sauti yani ndio ile bass sasa ambayo unapiga pia.
Yeah. Hiyo ni ya nne. Na ipiga ikitegemea na nyimbo na key ambayo amesema pale mtumishi wa Mungu.
Okay, okay.
Ndio.
Na huku unajua unapiga mwili wako tunajua unapiga ya nne.
Hapana, mimi naimba sauti ya tatu.
Okay. Okay.
Sauti ya tatu, lakini pia sauti ya kwanza naimba. Yeah.
Okay, na brother pia na unapiga sauti tatu.
Sauti ya tatu na hiyo sauti ya nne.
Okay.
Yes.
Kwanza niwape hongera kwa sababu ni huduma ambayo mnabariki watu wengi sana. Nimeweza kutembelea social media page zenu kule YouTube kuangalia kazi zenu. Mungu awabariki sana na kile ambacho mnachokifanya.
Amina. Amina.
Lakini kikubwa natamani na kiu yangu kufahamu kwanza historia ya kwaya ilipoanzia, lakini pia mpo wangapi, kilianza lini, na vitu vingine kama hivyo.
Okay.
Yeah.
Shukrani sana. Kwaya yetu inaitwa ni Tabata Kwaya, AIC Tabata Kwaya ATC, ambapo imeanzishwa mwaka 2022 mwezi wa 4.
Okay. Oh, okay.
Maana almost mpaka sasa hizi tuna miaka miwili tangu kuanzishwa kwetu.
Okay.
Na tunamshukuru Mungu ndani ya miaka miwili kwa sasa tuko almost watu 60, ambapo tulianza tulikuwa ni watu 25 ambao tulikuwa tunaanza, lakini mpaka kufikia 2024 tuna almost wanakwaya 60.
Okay.
Kwa hiyo ni neema ya Mungu ambapo imeweza kutukuta kama wanatabata kuweza kuwa na wanakuwa wengi namna hivyo.
Okay. Mm. Okay.
Ndio.
Hebu niambie handling kwa sababu mara nyingi tunaona vikundi vingi vikiwa na watu wengi, watu kumanage inakuwa ni ngumu sana. Kwenu nyie mmekaa vipi kwa watu wote 60 mnakutana wote kwenye mazoezi kwa wakati mmoja au ratiba za watu zinatofautiana pia?
Kumeneji kundi kubwa kama lile pale, lazima utaangalia vitu vingi.
Okay.
Utaangalia ratiba zao za kazi, utaangalia pia majukumu yao pia ambayo walionayo.
Mhm. Mm.
Lakini kama sisi kwaya ya AIC Tabata tumeweza kuvizingatia vile vyote na tukaweza kujiwekea mkakati wa sisi kuweza kukutana.
Mm.
Huwa tunakutana kila siku za mazoezi ndani ya siku tatu kwa siku, kwa wiki nzima.
Kwa wiki nzima, okay.
Ambapo tuna siku ya Jumatano, tuna siku ya Ijumaa na tuna siku ya Jumamosi za mazoezi.
Mm.
Kwa Jumatano na Ijumaa ni siku za kazi, kwa sisi tunafanya mazoezi usiku. Kwa hiyo inakuwa ni fursa hata kwa mwingine ambaye anakuwa yuko full mida yote ya kazi kule jioni, ila apata kuja.
Okay. Mm.
Kwa ndio maana ikawa imeinfluence wengi kupata muda wa kuja.
Okay.
Lakini kwa Jumamosi most of people wanakuwa wako weekend.
Mm.
Kwa hiyo tunakuwa nao na kuanzia mida ya saa 5 mpaka saa 8 ndio tunafanya nao pale mazoezi.
Mm.
Baada hapo mtu anaendelea na shughuli zake binafsi kama zilivyo.
Okay. Okay. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo hapo kidogo muda ni mzuri mnaweza
Muda tumeweza kumanage na ndicho kitu ambacho kinacho influence. Lakini pia kitu kingine ambacho kina influence ni uimbaji mzuri.
Mm. Mm.
Tupo tuna walimu wazuri ambao wanafundisha sauti, walimu wazuri ambao wanatunga jumbe ambazo zenye kugusa maisha ya watu na watu wanabarikiwa. Kwa watu kupitia kubarikiwa kwao ndiko wanakopata ile chachu pia na kupewa na kupata hamasa ya kuweza kuwa sehemu ya Tabata Kwaya.
Mm. Mm. Okay.
Lakini pia tunafanya pia matendo ya kibinadamu kama vile kusapotiana kimaisha, lakini vingine vile kama sisi vijana tuliopo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunaishi kama familia, yani tupo kama familia.
Mm.
Kwa hiyo unapokuwa unaishi na mtu kama family moja, inamjengea pia tamaduni ya kupenda kile kitu au kupenda kuwa sehemu husika.
Mm. Okay.
Na ndio maana tunakuwa tuko wengi, kwa hiyo tunaishi dada, kaka, anko, tupo pia na wazee.
Okay. Mm.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu katika hilo, ndio tumeweza kumanage vizuri hadi vile kufikia tunazidi kuongezeka na watu wana appreciate kuweza kuwa moja ya familia ya wanatabata.
Okay. Mm. Mm. Okay, okay.
Ndio.
Kitu kingine nataka kufahamu. Leo hii kuna kijana ambaye anakutazama hivi sasa na tamani pia naye labda ajiunge na kwaya yenu. Kuna vigezo gani ambavyo sana sana mnazingatia au mnaangalia mtu anapotaka kujiunga kwenye kwaya?
Kigezo cha kwanza kwa sisi wa Kristo lazima cha kwanza awe amebatizwa.
Mm. Mhm.
Kwamba tunasema kwamba awe amezaliwa mara ya pili.
Okay.
Lakini kingine sana sana ni kigezo kile pale kimoja tu kwamba awe amebatizwa basi, lakini mengine vile atakutana nayo katika fomu ile pale ya kujaza, kama masharti tu mengine ni kama tu kwamba inampatia mwongozo kwamba utafanya hiki, utafanya hiki, utafanya hiki, ratiba za mazoezi, nidhamu, hivyo mengine ni ya kawaida.
Mm. Okay. Mm. Mm.
Lakini kigezo kikubwa sana sana ni swala zima la ubatizo.
Okay.
Ya, ndio.
Aongelee usaili kama mtu anajua kuimba au akapangiwa sauti ngapi na vitu kama hivyo.
Hapana, kuna swala zima la mtu kujua kuimba.
Mm. Mm.
Hapa ni utaongelea vitu viwili.
Okay.
Kuimba kuna hii hapo inahusisha nani namna vipaji, kwa sababu kuimba pia ni kipaji.
Mm.
Kuna kile kipaji ambacho mtu amezaliwa nacho tunakiita ni intuition ile kutoka kwa Mungu.
Mhm. Mm.
Lakini pia kuna kuimba ile mtu kujua kupitia kufundishwa.
Okay.
Sasa kulingana na mwalimu pia mwezeshaji ambaye ni mtaalamu, kuna watu pale ambao wameingia hawajui kuimba.
Mm.
Mmoja wapo naweza kusema ni mimi. Mimi mwenyewe sikuwa najua kuimba.
Okay.
Kwa hiyo lakini kupitia coaching na zile na kuweza kuelekezwa, nimejikuta pia ninaimba na ninafanya vizuri pia.
Mm. Okay.
Lakini pia tuko pale vijana wengi ambao tunafanya tunafundishwa na kuelekezwa na tunajikuta tupo kwenye mstari.
Mm. Mm. Okay.
Ukiangalia wote ni product ambayo tuliingia tulikuwa hatujui yani.
Mm. Okay.
Lakini ikifika pale tulikuwa tumeweza kuendelezwa. Kwa hiyo mimi nakwambia kijana mwenzangu ambaye unanitazama, ikiwa unahisi kwamba ndani yako una wito wa uimbaji na kumtumikia Mungu kupitia uimbaji, usiogope kwamba ukisema mimi bana siwezi kuimba, ukija kwetu pale sitakufundisha.
Okay. Mm.
Lakini kama pia ikiwa ni ngumu sana wewe, yani ukasema mimi nafundisha lakini bado sielewi, hata ku steps pia na nafanya, kwa sababu wakati mwingine hata kuimba kuimba tu ni step ni step.
Mm. Okay. Yes.
Hatuna step ngumu ngumu kali. Sisi just tuna step tu zile za kufuatana na wimbo unapoenda, is kawaida, ili tu uwe pate na sehemu ya kuweza kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji.
Okay. Okay. Mm. Okay. Anyway, kuna kitu ambacho pia ningetamani kukifahamu kwa sababu msema mpo karibia 60. Sasa katika utunzi wa nyimbo huwa nani sana sana anatunga? Ni mwalimu au mnakaa chini mnaumiza vichwa kwa pamoja Au kuna mtu anakuja na idea ya nyimbo fulani, ndo mnaiainisha kama hii tutaweza kuitumia na nini?
Okay.
Yes.
Sawa.
Kwa upande wa utunzi wa nyimbo sana tuna mwalimu ambaye anaitwa Emmanuel Kisinza.
Yeah.
Yule ndo director yani upande wa nyimbo zote. Kwa hiyo kama atatoa wimbo tutasikiliza, maybe kutakuwa labda kuna vitu vya kuongezea kidogo kama kushauriana, lakini yeye ndo anayetunga nyimbo.
Okay.
Yeah, mwalimu wa kwaya.
Okay. Kwa hata Msalabani ni yeye ambaye.
Ni yeye ndo ameutunga na kuandika na kufundisha pia.
Asante. Okay. Kwa mfano sasa labda wewe unaona nyimbo fulani, unaona hii nyimbo ni nzuri sana. Pia inaweza kupokelewa kwa mwalimu.
Yeah, inapokelewa kwa mwalimu. Yeye kama mwalimu anasikiliza, anaona nini anaweza kuongezea, lakini mwisho wa siku yeye ndo atakaye direct kwamba wimbo unafaa kwa wakati huu, tuufanye, tuongezee vitu fulani hivyo basi.
Okay. Labda nipendekeze ile swali kwako. Pale mnapotunga nyimbo na ambayo inakuwa iko tayari, sana sana mwalimu huwa anaangalia vitu gani kwa kumchagua mtu ambaye anaweza kuiongoza au kuilead ile nyimbo?
Swali gumu kwa upande wangu kwa sababu mimi sio mwalimu, lakini naweza nikasema nina experience kidogo. Unapotunga nyimbo kama mwalimu, unapompa mtu solo, kwanza hutaki mtu afanye vibaya.
Okay.
So huwezi kumpa mtu unajua huyu nikimpa hii nyimbo anaharibu.
Oh.
So lazima uangalie hii nyimbo naotunga, huyu sauti yake itakaa hivi, hii key haitambana, itakuwa free kwake. So nadhani vitu anavyoangalia ni hivyo, kwanza key itaendana na huyu anayepewa solo, anaweza kuimudu. Kama ni ya worship ataifanya kama worship, kama ni praise ataifanya kama praise. Nadhani hicho ndo kitu anakiangalia sana mwalimu na kumpa, kwa sababu hawezi kumpa mtu yoyote tu.
Okay.
Yeah.
Anyway, tunajua mwaka 2024 umekuwa na matukio mengi sana ambayo yametokea. Tunaona ni kwaya nyingi, kuna waimbaji wengi sana wa gospel ambao wanafanya vizuri. Kuna kwaya nyingi sasa hivi zinafanya vizuri sana. Mwaka wenu huu wa 2024 nyinyi mmejipanga vipi? Kwa mfano, tunaweza kusema tutegemee live recording, tutegemee event moja kubwa sana, tutegemee collab moja kubwa sana. Hebu tuambie mpango yenu mwaka huu. Ingawa ndio mwaka unakimbizana hivi, tunaendelea kufika katikati ya mwaka.
Kwanza kabisa tunamshukuru Mungu kwa kuweza kutuwezesha ndani ya muda mchache tangu tumeanza, tumefanikiwa pia kuweza kurekodi album ya nyimbo 12, na moja ya nyimbo ambayo tayari tumeshaweza kuirelease ambayo pia ni audio pamoja na video ni hiyo ya Msalabani.
Yeah. Oh. Sawa.
Maana tuna package ya nyimbo 11 ambako by mwezi wa 8 mwaka huu tutaweza kufanya uzinduzi wa package ya audio, lakini ndani pia ya kuelekea Septemba hadi mwezi wa 10 pale tutaweza kuachia video release ya nyimbo moja moja kati ya zile ambazo tutakazokuwa tumezifanya.
Okay.
Lakini by mwezi wa 8 ile package ya audio zote zitakuwa zipo tayari released, ambapo tuna maeneo ambayo tayari tumeshaanza kucoordinate kwa ajili ya kuweza kufanya uzinduzi. Tutafanya mkoani Arusha, lakini pia tutamalizia kufanya jijini Nairobi.
Okay. Okay.
Tutakuwa kule kwa wenzetu, kwenye nchi ya wenzetu ambapo tayari tumesha coordinate masuala yote. Kwa hiyo hivyo kwa upande wa watumishi wenzangu pia Wakristo wenzangu tuweze kukaa tayari kwa ajili ya kuweza kuipokea kazi hii. Ni kazi ambayo imebeba jumbe nzito za kuweza kugusa maisha yetu kwa ujumla, na nina imani kwamba zitaweza kututoa sehemu moja hadi nyingine katika kutumotivate kwa maisha yetu ya Kikristo, kwa sababu tunaamini kwamba tunatiana joto. Unaposikia Injili pia inakurejesha katika mstari.
Okay.
Wakati mwingine pia nyimbo ni dawa. So umeelewa? Unaweza kuwa umeimba kitu fulani, umejikuta huko kwenye stress, au labda umejikuta upo kwenye anguko, lakini zile vesi ukajikuta zinakurejesha.
Okay.
Kwa hiyo tunategemea sana support kubwa sana kwa Wakristo wenzetu, jamii nzima kwa ujumla, kuweza kutusapoti katika huduma hii.
The Spirit Show.